Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الأماجد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu watukufu, na kuhusieni katika wasia ambao mnastahiki na mimi kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Bila shaka, kwa hakika hakuna mafanikio kwa binadamu, bali hakuna mafanikio kwa viumba Mwenyezi Mungu wote iwapo wataepukana na jambo hilo la kumwogopa yeye, kuweza kuchunga kabisa kabisa heshima aliyowapa Allahu subhanahu wa ta'ala. Katika sura Adh-Dhariyat, miongoni mwa watu ambao walikosa kufahamu heshima ya Mola wao subhanahu wa ta'ala, katika sura hiyo tulikuta kuna ugeni maalum ambao ulikwenda kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim, kafika pale. Lakini ugeni huu kwa hakika maksudi ulikuwa unakwenda kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut alayhi salam, juu yake amani. Lakini wakapita kwanza kwa mzee Ibrahim alayhi salam kumjulia hali pale na kumpa bishara kwamba yeye atazaliwa mtoto alim, mtoto ambaye atakuwa na elimu kubwa kabisa ya kumtambua Allahu jalla jalal, elimu ambayo atakayekuwa hana elimu hiyo ni kwamba yeye atakuwa ni mjinga mkubwa mno kabisa kabisa, hata kama atakuwa na cheo namna gani, kwamba yeye ana cheo fulani, ana certificate iliyokuwa nzuri sana, lakini imepukana na maneno ya Mwenyezi Mungu, huyo anahesabika kwa hakika ni mjinga kabisa. Ugeni ukafika pale, ukafika kwa mzee Lut alayhi salam. Hatimaye baada ya yote yaliyotokea, akaambia sisi bwana, kwa hakika tumepelekwa kwa watu ambao mujrimina, hawakufahamu heshima Mola wao aliyowekea hapa duniani. Allahu jalla jalaluhu amesema mwenyewe, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba mimi majini na binadamu isipokuwa ni kwamba lengo moja, waweze kuniabudia mimi. Tukaenda zetu katika sura hiyo mpaka tukafika aya nambari 27, na leo insha Allahu subhanahu wa ta'ala tutaanza nyumba nyingine kabisa. Tumetoka katika Baitullah Ibrahim na tukaingia katika Baitullah Lut. Sasa tunaingia katika mmoja miongoni mwa nyumba nyingine za nubuwa.
Bado tunaishi katika nyumba za utume tu. Waislamu hutegemea katika nyumba hizo kuvuna faida kubwa mno ambazo zatumia na wao katika majumba yao. Wa fi Musa, na kuhusu nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, ikumbuke habari yake kwa kina kabisa. Kila watu ambapo wanapitia Qur'an al-Karim, Mwenyezi Mungu ameeleza katika sura tofauti habari ya nabii huyu, nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Idh arsalnahu ila Firauna, ikumbuke habari wakati ambapo sisi huyu tulimtuma kwa Firaun bisultani mubin, tena kwa hoja zilizokuwa za wazi sana. Na kabla kuendelea mbele katika habari yake hii kuhusiana na mjadala baada ya kufika kwa Firaun alayhi laana, haya mambo kwa hakika yasijaonekanika kwamba ni mambo ambayo ya kupita na kupituka tu basi, hana maana yoyote kabisa. Hapana. Kwa nini tutazungumzia kidogo kuhusiana na habari za nabii wa Mwenyezi Mungu Musa wakati anatoka kwake Madian, anatoka kwake Sham, anaelekea sasa Misri ambako kuna agizo maalum, ametumwa kule na Mola wake ende akaonane na Firaun alayhi lana. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika, laqad kana fi qasasihim ibratun, usione tunataja habari zao hawa, kwa hakika imekuwa ni katika habari zao, katika visa vyao manabii hawa, ibratun liulil albabi, kuna mazingatio makubwa mno, lakini kwa watu maalum, watu wenye kutumia akili zao. Ma kana hadithan yuftara, hayakuwa ni masimulizi ambayo yanazuliwa maskani, watu waburudishwe katika maskani hizo, nani ateteka zaidi? Hapana. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini ni ukweli mtupu ambao uko mbele yake. Watasila, na upambanuzi kabisa kabisa, kulli shay'in, wa kila kitu, wa huda. Na katika visa kama hivi, kama tulivyoona katika kaumu Lut, jinsi ya vile ambavyo malaika walituma maksudi kwenda kuangamiza watu hao kwa mawe ambayo yamechova kwa udongo wa motoni kule, mawe yametolewa kule, yametiwa alama na jina la kila mhusika wa jiwe hilo kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala mbinguni. Wakaambiwa malaika, hili litakuwa lina fulani na hili lina fulani, nendeni katika mtaa fulani kwa Nabii Lut, mwende mkaangamize. Kama tulivyokuta hizi mambo kwa hakika, alam nuhlikil awwalina. Wanadamu kwa nini wanaleta jeuri? Kwa nini ufadhuli mwingi kabisa? Kwa nini hawana habari na kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an al-Karim? Kwani sisi hatuangamiza watu waliotangulia mwanzo? Thumma nutbi'uhum al-akhirina, kisha kwa adhabu namna kama hiyo tunafuatishia wajao baadaye wengine kadhalika, namna kama hiyo. Naf'alu bilmujrimina, ndio tunafanya kwa kila aliyekuwa muovu, tutamchanganya katika adhabu kama hizo. Basi visa vyao hivi kwa hakika, ma kana hadithan yuftara, hazikuwa ni masimulizi ambayo labda anazuliwa tu, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa huda. Ndani ya visa kwa hakika mnapatikana uongofu maalum kwa watu wenye akili, kwa sababu atapata mtu kabisa kujirekebisha kwamba wenzake wamefanywa namna kadhaa na akaadhibiwa kwa namna hii, basi kwa hakika yeye anapata mwelekeo pale kwamba njia ile waliojikwaa wenzake yeye asijikwae. Wa rahmatan, lakini pia ni rehema kubwa mno kabisa, anapata rehema mtu liqaumin yu'minuna, lakini kwa watu ambao wenye kuamini mambo ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni Surat Yusuf aya nambari 111. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salam baada ya kukaa Madian miaka mingi tangu alipoondoka Misri baada ya kuua, akatoka katika jamaa wa Firaun upesi kabisa. Bunge limepangwa kabisa mle ndani kwamba Musa atafutwa au auawe. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa, akatoka mtu mmoja katika gurupu lile, katoka kwenye kikao cha bajeti cha ndani kabisa, kikao cha siri. Alipomwona Musa, innal malaa ya'tamiruna bik liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihina. Musa, sasa hivi Naomba uamshe, kwa sababu bunge tayari shakwisha panga ni kwamba kutafute wewe wakuue, hakuna jambo jingine. Kwa hiyo Musa wakati ule akatoka akakimbilia katika miji ya Madian, miji ya Sham huko, akakaa huko anachunga mbuzi kabisa kwa muda mrefu, na akawa kule. Mufassirin wengine wakasema kwamba waliua kwa mzee Shuaib, lakini wengine wakasema hapana, uhakika sio hivyo. Thumma staqa, kisha akaja akapenda sasa liahlihi, kwa jamaa zake waliokuwa Misri, fa arada ziyaratahum, akataka awatembelee kabisa kabisa jamaa zake Nabii Musa alayhi salam, arudi sasa Misri. Fi biladi Misra, akataka aondoke pale Madian, muda mrefu kwa hakika amekaa kule mpaka amepata mtoto na pengine amepata watoto. Basi akataka ziarata ahlihim, kuwatembelea ahlihi, kuwatembelea jamaa zake fi biladi Masra, akatembelea jamaa zake katika mji alioondoka zamani kabisa tangu alipofukuzwa kule. Fasara bi ahlihi, hapo Mwenyezi Mungu anamwandaa mja wake ende akampe maneno maalum, sasa ampeleke kwa mmoja katika majabari wanaotakabbar. Kutakabari kulikuwa kwa kukubwa mno. Fasara bi ahlihi, akaondoka na mkewe na jamaa na watoto wake usiku ule, fi lailatin mudhlima, akiwa anatembea kabisa usiku wenye kiza kikubwa mno, barida, usiku uliokuwa na baridi kali. Wa ma'ahu waladahu, na akiwa amewakamata watoto wake, wa ghanam, huku akiwa yuko na mkewe wanawe, halafu pia bado ana wanyama kabisa mwenyewe amechukua. Qad istafadaha, wanyama hao aliwapata fi muddati maqamihi fi Madian, wakati ule muda kusimama kwake akiwa yuko Madian, muda kuishi kwake kule. Wa bainama huwa fi tariqi, wakati yuko njiani Nabii Mwenyezi Mungu Musa anaandaliwa sasa kupewa utume kwenda kwa Jabbar Firaun alayhi lana. Wa bainama huwa fi tariqi, wakati yuko njiani Nabii Mwenyezi Mungu Musa, fi tilka al-lailati al-mudhlima, katika usiku huo ambao wenye giza, albarida, usiku uliokuwa na kiza, uliokuwa na baridi, allati arada Allahu, usiku ambao Mwenyezi Mungu ametaka kwa mja wake. Hapa katika darasa hii ya leo huenda ukachukua faida kubwa mno kabisa, ukajiona kwamba na wewe kila wakati unasema kuiambia nafsi yako, inna ma'iya rabbi, hakika mimi yuko naye, niko naye Mola wangu, sayahdini, atanielekeza katika mambo yaliyokuwa mazuri kwa hakika. Usivunjike moyo. Katika darasa hii huenda ikakuondoa katika sehemu ambayo ulio, ikakupa katika sehemu moja, ikakukuza katika nguvu ya imani. Allati, usiku ambao aradaha Allahu li Musa, aliutaka usiku huo kwa Mwenyezi Mungu kwa Musa alayhi salam, juu yake amani, karamatahu, kumtukuza na kumpa makarama makubwa mno, kumpa heshima. Wabtidaahu fiha binubuwatihi, na kumwanzia katika usiku huo ndo kwanza anaanza kupewa utume wake Nabii Musa. Kulala kuelekezwa hana habari kabisa, yamemjia tu mawazo kabisa kwamba sasa muda ushakwenda, nimeona kabisa kabisa nikawatembelee jamaa zangu, nimewahama muda mrefu. Yanamjia tu mawazo, hajui kwamba kule kuna maghnatisia alghaibi, kuna sumaku ya siri yajidhibuhu, inamvuta kwenda zake Misri, mwenyewe hana habari. Bas Taha Musa alayhi salam, wakati yuko njiani anakwenda sasa Misri kwa miguu, basi akapotea kabisa Nabii wa Mwenyezi Mungu Musa maalihi, pamoja na jamaa zake, mke wake, mtoto wake, fi tariqi, akapotea njia kabisa, hatta lam yakun, mpaka akawa sasa Musa hajui usiku wenye mvua, usiku uliokuwa na kiza totoro, usiku wenye baridi kali. Lam yakun yadri, akawa Musa sasa hajui aina yatawajjahu, wapi aelekee, njia ishakumtisha mpotea, ni miaka mingi kabisa amekwenda. Walam yatahadda ila suluki walam yatahadda ila suluki Wala hakupata njia ya kuweza kufuata katika mtaa ule, katika maeneo yale. Wakanat zawjatuhu, na akamkewe sasa la kutisha zaidi, ametaka usiku kabisa, radi zinatoka kwa wakati ule, kiasi ambacho si kirahisi kabisa kabisa binadamu kwa wakati huo akiona vimondo vya radi vinanguruma, mvua kali, kiza totoro, hakuna msaada kabisa. Wakati mwingine kwa hakika mtu anakuwa anakimbia, anajiingiza katika majumba, anajificha. Wengine hata yuko nyumbani, umwesa ukipiga tu, radi ikipiga tu, anajichomeka kabisa mvunguni mtu. Nabii Musa akiwa yuko njiani kabisa, akiwa yuko na watoto wake na wanyama kabisa na mkewe hamila, mkewe sasa akiwa ni mjamzito, fa akhadha at-talaq. Sasa ikaja habari sasa kwamba aweze kujifungua, uchungu kwa mpiga kabisa. Fi tilka al-lailati al-mudhlima, katika usiku ambao wenye kiza, albarida, usiku uliokuwa na baridi, allati, usiku ambao amaha al-matar, ulioenewa na mvua, mvua inanyesha kwa wingi, waradu, na radi zinavuma kwa wingi kabisa, walbarq, na umwesa wa kuweza kunyakua macho binadamu. Wa arada Musa alayhi salam, na kataka Musa juu yake amani, an yash'ala, an yashtagila, kushughulika na mambo mengine. Falam yastati ila dhalika sabila, hakuweza kabisa kabisa. Kila faarada Musa, kataka Musa an yash'ala nara, kuwasha moto pale pahala, angalau mkewe aweze kupata angalau ujoto kidogo, aweze kujisaidia pale alipo, hali taabani kabisa. Falam yastati ila dhalika sabila, hakuweza njia yote kabisa. Mvua inakuja bana, hawana sehemu ambayo labda pengine wataweka hema wajifiche na mvua ile, kama walikuwa na kitu cha kuwashia moto kitaroa kabisa. Wa bainama huwa kadhalika, wakati uko katika hali hiyo anahangaika sasa mume, watoto wako pale, wanyama wako pale, mke yuko pale na mtoto mdogo kabisa. Wa bainama huwa kadhalika, alipokuwa katika hali hiyo, anasa wa absara min janibi turi inara, akaona sasa upande fulani kabisa kuna kitu kama moto fulani unawaka, akaona nuru fulani. Fahasibahu naran, akaudhania ule ni moto kabisa. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, kuhusu mkasa huo Mwenyezi Mungu anasema, wa hal ataka hadithu Musa, je Muhammadi, katika maisha yako kukaa kwako Maka, kuna mtu yoyote labda alokusimulia habari kuhusiana na nabii wangu Musa? Imekujia habari yoyote, masimulizi yoyote kuhusu nabii wangu Musa? Idh raa naran, kumbuka basi wakati alipoona nabii huyu moto. Faqala li ahlihi, akasema kuambia watu wake, imkuthu, kaeni hapa kwanza, niende mimi peke yangu. Inni anastu nara, mimi ninahisi naona alama fulani ya moto. La'alli atikum minha biqabasin, huenda kama ni moto nitawaletea mimi kijinga fulani, na sisi tutapata sisi kuwasha moto hapa. Au ajidu ala nari huda, au kule ninakokwenda kule nitapata mtu wa kunielekeza katika njia. Tushapotea, tuko mwituni, hatujui wapi twende usiku huu. Basi naomba kwanza mupumzike, msubiri kwanza. Wataqaddama Musa alayhi salam, Musa akaondoka akaenda kabisa, akawacha wafuasi wake, akaacha hali zake. Falamma wasala qariban min jabal at-Tur, wakati alipofika karibu kabisa na mlima Tur, fi wadi, katika bonde fulani, ismuhu, jina la bonde hilo Tuwa, linaitwa Tuwa. Raa nuran adhima, akaona sasa nuru kubwa mno kabisa, mutamaddu min anai samai, ikiwa imeanza kuondoka pale kutoka mbinguni juu, ila shajarati adhimati, mpaka imefika kwenye mti mmoja mkubwa mno kabisa, khadra, mti ambao una kijani kibichi. Hunaka, wakati uko huko, fatahayyara hunaka Musa, Musa kufika pale, Akaemewa, hajui afanye nini, yuko peke yake kabisa, watu wake washawacha mbali, masafa mbali kabisa, na yeye amekwenda kule usiku totoro kabisa, hakuna msaada wa mtu yoyote kabisa katika binadamu. Pala pale kwa hakika, wanadahu rabbuhu, mola wake ilibidi amwite. Mwenyezi Mungu akasimulia mkasa huo, akasema falamma ataha, alipoendea sehemu hiyo, nudiya ya Musa, akaitwa ewe Musa, inni ana rabbuka, hakika hapana vingine vyovyote, sita wala kitu gani. Inni ana rabbuka, mimi kwa hakika ni mola wako. Fakhla na alaik, vua kwa hakika viatu vyako, hapa umeingia katika sehemu moja ambayo takatifu mno. Innaka bilwadi almuqaddasi, hakika wewe uko katika bonde ambalo lilotakaswa, Tuwa, likiwa linaitwa Tuwa. Hapa uko katika maeneo mengine kabisa, vua viatu vyako. Wa ana ujue ya kwamba mimi kwa hakika ikhtatuka, nimekuchagua. Fastami' lima yuha, kuanzia sasa kuwa makini kabisa kwa yale ambayo yanazungumzwa katika wakati huu unapewa wewe, kuwa makini kupokea. Innani ana Allahu, nachokueleza kwa hakika hakuna vingine, mimi ni Allahu, hakuna mwabudiwa mwingine zaidi yake. La ilaha illa ana, hakuna mwabudiwa mwingine zaidi yangu. Fa'budni, niabudu mimi. Wa aqimi salata li dhikri, nasimamisha ibada ya sala kwa ajili ya kumtaja mimi. Thumma qala lahu maulana, ikisha baada ya hapo akasema kumwambia Mola wetu aliye mtukufu, taskinan liqalbi, kuweza kumtuliza moyo wake kabisa, asipaparike, asiingie oga kabisa, kwa sababu sio jambo la kawaida kuenda katika maeneo ya maporini halafu ukaona sehemu kuna taa, kufikia pale unaitwa jina lako fulani, bila shaka utasema hawa ni majini kabisa, na sasa hivi sitoki wala siponi hapa leo. Basi Mwenyezi Mungu Mola wake akamuita kabisa kwa ajili ya kumtuliza, liqalbihi, kuutuliza moyo wake. Wama tilka biyaminika ya Musa, kwani Musa katika mkono wako hasa nahisi kwamba una bakora, lakini hujui kabisa kabisa bakora hiyo umekamata kitu gani. Wama tilka biyaminika ya Musa, hebu niambie kwa hakika Musa, una habari gani? Una nini katika mkono wako? Qala Musa akajibu, hajui lolote katika bakora ile, yeye anahisi amekamata jiti tu. Qala hiya asaya, akasema hii kwa hakika ni bakora yangu mimi, atawakkau alaiha, najisaidia katika shida zangu, wakati ninakwenda mimi najisaidia katika kuitumia bakora hiyo. Wa ahushu biha ala ghanami, na pia wakati mwingine mimi napopolea majani kwa ajili ya wanyama wangu wale hawa. Walia maaribu ukhra, mali hayo nazo shida za nyingine natumia katika bakora hiyo. Famarahu taala, Mwenyezi Mungu akamwamrisha mtume wake an yulqiya al-asa, aidondoshe chini kabisa bakora ile. Qala lahu, akasema kumwambia, wa an alqi asaka, hebu dondosha bakora yako hiyo chini. Falamma raaha Musa, alipoiona bakora baada ya kudondoka chini, tahtazu, inaanza kutikisika sasa, bakora inaanza kwenda sasa kama nyoka. Kaannaha jannun, utaidhania bakora imekuwa ni nyoka sasa, inakwenda kama vile anavyokwenda nyoka. Walla Musa kuyaona yale hayayonapo kabisa katika maisha yake. Usiku ule yuko peke yake kabisa, akiondoka pale kama ataliwa na nyoka yule, hali zake ashawaacha katika porini kabisa, mvua kali, radi kali, kiza totoro, watasaidiwa na nani? Basi kuyaona yale Nabii Musa, walla alikimbia kabisa kabisa, mudibiran, akiwa anakimbia kwa haraka, walam yuaqib, wala hakaangalii kabisa kabisa nyuma. Kwa wakati huo labda visigino vinaweza kugonga kisigino kinaweza kugonga kisogo hichi kwa sababu ya mwendo mwingi na woga mwingi uliokuwa nao. Fanadahu rabbuhu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Mola wake akamwita Musa.
Hapana, kamtuliza kabisa. Ya Musa, kambe e Musa, aqbil wala takhaf, hapana, rudi unakokwenda huko, elekea kwenye bakora hiyo, wala usiogope lolote kabisa. Innaka minal aminin, hapa uko pahala pengine kabisa. Yule ambaye atakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amina minal hayati, huyo mtu anakuwa amepata amani katika maisha. Wa amina min adhabi llahi, na amekuwa na amani kabisa katika adhabu zote kabisa kabisa, katika binadamu hata kama atakusanyika, basi yeye wanakuwa hawampati kabisa mtu huyo. Nasema ya Musa aqbil wala takhaf innaka minal aminin. Farajaa Musa, kusikia tamko hilo ilibidi arudi. Falamma rajaa, aliporudi kwa hakika, amarahu taala, akamuamrisha Mola wake an yamsikaha, aikamate bakora, joka la kwenda, anaambiwa kamata hilo. Falamma wadaa yadahu alayya, alipoweka mkono tu kwenye bakora ile, kwenye nyoka yule, basi kwa hakika adat bakora ikarudi katika uhali, nyoka akarudi katika uhalisia wa ile bakora yenyewe. Mwenyezi Mungu akamwambia qala khudhha wala takhaf, ichukue, mchukue nyoka huo au bakora hiyo, wala usiogope. Sanuiduha sirataha alula, sisi tamrejesha katika hali yake ya mwanzo. Tayib, amesema mshair, na huyu ajulikana kwamba ndiyo Allahu subhanahu wa ta'ala. Mambo haya si kwamba labda pengine makarama kama haya si kwamba labda pengine Mwenyezi Mungu ameyafunga kwenye kitabu kwa manabii tu, kwa masahaba tu. Hapana, hata na wewe Mwenyezi Mungu anaweza akakuonyesha mambo ukastaajabu katika usingizi wako. Mimi kweli naona habari kama hizi? Naam. Naam, yatokezea kwa hakika, kwa sababu hichi kitabu likulli man amana billahi wal yawmil akhir kinamsaidia kila aliyemwamini Mwenyezi Mungu na akaiamini siku ya mwisho, ataziona khawasi zake kama atakamatana na maneno haya ikiwa yuko makini kabisa. Anasema mshair, lal amru amri, amri si yangu mimi mwenyewe kabisa, wala tadbiru tadbiri, wala mipango kabisa si yangu mwenyewe, wala shu'unu allati, wala katika mambo ambayo tajri bitaqdiri, yanapita kwa mipango yangu na utaalamu wangu nilokuwa nao. Hapana, li khaliqun, mimi ninaye muumbaji, raziqun, ambaye ananiruzuku mimi, ma shaa yafalu bi, litakalo Mwenyezi Mungu kwangu ndo afanyalo. Ahata bi ilmuhu, elimu yake imezunguka kwangu, min qabli taswiri, tena kabla ya mimi kuntia sura. Hadha huwa nabiyullahi Musa, huyu ndiye nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Ametoka pale Misri kwa ajili ya kukimbia, anarejeshwa tena Misri. Asa an takrahu shay'an, huenda baadhi wakati binadamu kamlichukia jambo, wayaj'alu Allahu fihi khairan kathira, akaweka Mwenyezi Mungu katika jambo hilo kheri nyingi. Huenda ukachukia kufukuzwa pahala. Maana Nabii Musa alikuwa katika kasri ya Firauna, anakula atakacho na anavaa atakacho. Pengine inaweza ikamjia kibinadamu, kwa nini amefukuzwa katika hali ile? Anakokwenda hakujui, akaanza maisha upya. Huenda akalichukia, lakini kumbe kule anakokwenda ndo kwenye kheri zaidi. Mwenyezi Mungu kuna mambo amemwandalia. Tayib. Baada ya mazungumzo baina ya Mwenyezi Mungu na Musa alayhi salam, wakati statement zinakwenda kabisa kabisa kati ya mja wa Allahu na Mola wake nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, ilibidi sasa kutokana na ladha ya mazungumzo ya Allahu subhanahu wa ta'ala, mazungumzo ya Mwenyezi Mungu kwa hakika yana ladha yake. Ndiyo maana msomaji anapowasoma maneno hayo, wakati mwingine anakuwa stahimili kabisa, inafika wakati anatoa machozi, analia kabisa. Na kama anaswalisha, wakati mwingine zinaweza zikachukua sekunde kadhaa, hajaendelea bado, kwikwi tu analia kwa sababu ya maneno Mwenyezi Mungu alivyomvuta kabisa.
Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini walivyo kabisa anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hushtuka kabisa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposoma aya zake Mwenyezi Mungu kwao, zadatuhum imana, imani yao kwa hakika huwa inakuwa inazidi kabisa. Kwa maneno hayo, takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, zinalainika kabisa kabisa nyoyo za wale ambao wanamuogopa Mola wao. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillahi dhalika huda Allahi, huwa ni uongofu wa Mwenyezi Mungu, yahdi bihi man yashau, anampa mtakaye. Bas baada ya hapo, wa bainama huwa yukallimuhu rabbuhu, na wakati ambapo Musa sasa anasemeshwa na Mola wake, istaqa ila ru'yati rabbihi, hapa alitamani kabisa kabisa, kwa mazungumzo yalivyokuwa mazuri kabisa, aliona itakuwaje mimi nisikie sauti tu. Ilibidi apende kabisa kabisa amuone mzungumzaji kabisa, namna vile ambavyo anazungumza na kwendaje kabisa. Basi istaqa ila ru'yati rabbihi, alitaka kabisa kabisa kumuona Mola wake. Faqala, akasema, rabbi, Mola wangu, arini andhur ilaik, naomba unionyeshe kabisa kabisa nikuone, niangalie kabisa jinsi ya vile ambavyo unazungumza, nataka nikuone kabisa. Qala, Mola wake akamjibu, lan tarani, mtumwa wangu, mtumishi wangu, mja wangu, hilo jambo haliwezekani kwa hapa duniani. Macho yako hayawezi kustahimili hata mwangaza wa tochi ambayo imetiwa betri mpya. Macho yako hayastahimili kabisa kuona mwangaza hata wa tochi ya simu, hayawezi kabisa kabisa macho yako. Lan tarani, kwa hivyo kwa hapa huwezi kuniona, lakini ili nikukinesha mtume wangu. Walakin indhur ila aljabal, lakini angalia kwenye mlima. Fa in istaqarra makanahu, iwapo mlima utatulia kabisa kabisa, fasawfa tarani, basi mimi utaniona. Kama mlima ule utastahimili kabisa kubeba uzito wa utukufu nitakaoweka pale, basi naam, na wewe utaniona kabisa, hakuna wasiwasi. Kama alivyosema hayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Qala Muhammad ibn Ishaq, tuhame kidogo tuje kwa mmoja katika wanafunzi wa masahaba, tabi'un jalil, anasema hadathani ba'du, wamensimulia mimi baadhi ya wale ambao man la attahim, mimi kabisa kutokana na walivyo na uchamungu waliokuwa nao, mimi sidhani kama wanasema uongo, si watuhumu hivyo, ni walimu wangu mmesoma kwao. Qala Allahu, anasema katika masomo aliyosoma yeye, amesema Mwenyezi Mungu, ya ibn Imran, kumwambia mtoto wa Imran ambaye ni Musa, ewe mtoto wa Imran, innahu, katika kuichambua aya hii ni kwamba mambo yalivyo, la yarani ahadun fayahya, hawezi kuniona kabisa kabisa katika binadamu akaweza kupata uhai, mimi hawezi kufanya hivyo. Qala Musa, Nabii Musa akasema, Rabbi, Mola wangu, la sharika laka, nalojua mimi kwa hakika wewe huna mshirika kabisa. Inni an araka, lakini hakika yangu mimi kama nitakuona hapa duniani, wa amut, na nikafa mimi, ahabu ilayya, hili jambo kwa hakika linapendeza zaidi kwangu, min an la araka, kuliko kabisa kabisa nsikuone Mola wangu, wahya, na nikawa na uhai. Rabbi an atmim alayya naaimak, na kuomba Mola wangu nitimizie neema zako, wa fadlaka wa ihsanak, na fadhila zako na ihsani yako, na kuomba leo hapa hapa, hakuna kwenda kwengine, hapa siachii. Nakuomba Mola wangu unionyeshe kabisa kabisa, nakuomba nikubalie bihadha alladhi as'aluka, kwa hili ambalo nakuomba mimi, wa amut, wachilia mbali nife mimi. Ala athari dhalika, juu ya tokeo hilo, watu waje wasome habari kwamba yuko katika viumbe Mwenyezi Mungu. Alipokuwa anazungumza naye alitamani amuone, alipomuona akaja akaondoka duniani. Natamani kabisa mimi kupata jambo hilo, wacha watu waje wasome habari zangu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema na yeye, lamma raa Allahu, basi Mwenyezi Mungu alipoona kabisa, arrahimu, aliye na huruma nyingi, bikhalqihi, alipoona kabisa kabisa kukumbe wake, min hirsi Musa, katika pupa alilokuwa nalo Nabii Musa, ala an yu'tiyahu mas'alahu, ili kumpa juu ya kumpa maombi aliyoyaomba. Qala, basi naam, Mwenyezi Mungu alimkubalia mja wake, akasema kumwambia yeye, intaliq, ondoka hapa ulipo, kwa hakika fandhur ila alhajar, nenda kabisa mpaka kwenye mlima, alladhi fi ra'si aljibal, tazama mlima uliokuwa yuko juu juu kabisa kule, fajlis alayhi, ondoka nenda kakae kitako juu, fa inni muhbitun alayk, kwa sababu mimi nitaleta kabisa kabisa juu yako wewe jundi, majeshi yangu. Fafaala Musa, Musa jambo hilo akalifanya kabisa wakati anazungumza na Mola wake. Falamma stawa, alafurahi kabisa kabisa, ashaambiwa nenda juu kabisa ili kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu, nenda juu kabisa. Kaenda Musa kakaa kitako juu, kafurahi kabisa. Falamma stawa, alipokaa vizuri kabisa Nabii Musa anasubiri nini Mwenyezi Mungu atampelekea pale. Arada Allahu ta'ala alayhi junudahu, Mwenyezi Mungu akampelekea sasa majeshi yake saba samawati, majeshi yaliyo ya mbingu saba yote. Faamara malaikata samai dunya, akawaamrisha sasa malaika wa mbingu ya dunia, an yaaridu alayhi, wende kabisa kabisa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Famarru bi Musa, wakapita kabisa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Walahum aswatun, wakiwa wenyewe malaika hao wana sauti, murtafi'atun bitasbihi, zikiwa sauti hizo zimenyanyuka kabisa, huku wanasema subhanallah, la ilaha illa Allah. Malaika wakiwa wanakwenda kwa namna hiyo kwa sauti rad ashadidi, tena sauti hizo zinatoka kama vile radi zilizokuwa kubwa mno kabisa. Thumma amara malaikata, ikisha Mwenyezi Mungu akaamrisha malaika wengine as-samai thaniya, wa mbingu ya pili, an yaaridu ala Musa, wapite kabisa kwa Nabii Musa, waende pale. Fafalu, wakafanya hivyo. Famarru bihi, wakapita kabisa kwa Nabii Musa, ala alwani shatta, wakiwa na rangi kabisa malaika hao tofauti. Rafi'i dhu wujuhin, malaika wakiwa na nyuso kabisa tofauti, wa ajniha, na akiwa na mbaa kabisa. Minhum, miongoni mwa malaika hao, alwanul aswad, wakiwa na rangi zilizokuwa nyeusi. Rafi'i aswatahum bitasbihi, wakiwa na nyanyua sauti zao kwa kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa kuyaona yale, fafazia Musa alayhi salam, pale Musa sasa woga ushamuingia, anafadhaika, hajui aende wapi sasa. Waqala, na akasema kumwambia Mola wake, ay rabbi, e Mola wangu, inni, hakika yangu mimi, nadimtu, nimejuta, najuta kabisa Mola wangu, ala masalati, kutokana na maombi yangu mimi nilaomba kabisa kabisa. Wayad'u al-insanu, Mwenyezi Mungu amezungumza haya katika sura Al-Isra. Mwenyezi Mungu anasema wayad'u al-insanu, inafika wakati mwanadamu anaomba bisharri duaahu bil khairi, maombi yaliyokuwa na shari zaidi kuliko hata maombi ya khairi, yeye mwenyewe hajui. Basi Musa qala, alisema kumwambia Mola wake akiwa yuko mlima, kwenye juu ya mlima kabisa, inni nadimtu ala mas'alati, kwa hakika nimejuta kutokana na maombi niliyokuomba, kutokana na maombi niliyokuomba Mola wangu. Rabbi, e Mola wangu, anta, Mola wangu, hivi wewe munajjia min makani, utaniokoa katika sehemu hii, alladhi ana fihi, ambayo mimi niko juu yake hapa. Qala lahu rasul malaikati, kiongozi wa gurupu lile la malaika wa mbingu ya pili alisema kumwambia Musa, ya Musa, ewe Musa we, Isbir ala ma saalta, umeomba mwenyewe, subiri kwa yale ambayo umeomba. Faqalilun min kathiri ma raaita, ndo kwanza kabisa miskoli, ndo kwanza katika mengi ulioona, ndo kwanza unaona mwanzo, hujaona lolote bado. Thumma amara malaikati as-samai athalitha, kisha Mwenyezi Mungu bado anamuonyesha mtume wake, ashamwambia huwezi jambo hili, lakini Musa ameng'ang'ania katika jambo hilo. Basi akaambiwa subiri, akaambiwa malaika wengine piteni. Malaika mbingu ya tatu, anihbitu fa'taridu ala Musa, teremkeni chini kabisa, nendeni kwa Nabii Musa. Faaqbala, wakaelekea na malaika hao, ma la yuhsa adaduhum, idadi yao ambayo haisabiki, ala alwani shatta, wakiwa nao pia vile vile na rangi tofauti. Alwanuhum alwanu kalahabin nari, rangi zao kama mvuke wa moto ulivyo ule, kama utakaa karibu basi binadamu anakuwa hana uhai tena. Lahum at-tasbihu wat-tahlilu, nao pia vile vile wanaza sauti za kumsabih Mwenyezi Mungu na kusema la ilaha illa Allah. Zajal, sauti zenyewe zinatoka kama radi vile. Wastadda faz'u Musa alayhi salam, hapo ndo woga wa Musa ukazidi kabisa. Wasaa dhannuhu, fikra zake sasa zinakuja nyingine, sasa zinakuwa mbaya, sasa anamdhania sasa Mwenyezi Mungu vingine. Wayaisa min alhayati, na akakata tamaa kabisa kabisa kwamba katika sehemu ile itapona. Faqala lahu rasul malaikati, kiongozi wa gurupu la malaika mbingu ya tatu akasema kumwambia, yabna Imrana, ewe mtoto wa Imran, isbir, endelea kusubiri, hatta tara ma la tasbiru alayhi, mpaka kuna vitu utaona wewe ambavyo utaweza kabisa kustahimili kwa mwili wako ulivyo, jinsi ya madini Mwenyezi Mungu alivyowatengeneza hayawezi kustahimili kabisa katika vitu utakavyoona baadaye. Thumma auha Allahu ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akapeleka wahai mwingine kabisa kwa malaika as-samai rabi'a, wa mbingu ya nne, anihbitu ila Musa, na nyinyi teremkeni kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, bitasbihi, kwa kumsabih Mwenyezi Mungu kwa sana. Fahabatu, wakashuka chini, alwanuhum kalahabin nari, rangi zao kama ule mwako wa moto unavyowaka. Wasairu khalqihim, na maumbile yao yote kabisa, kathalji, kama barafu vile unavyoiona. Aswatuhum, sauti zao alia, zikiwa ziko juu kabisa, bitasbihi wataqdisi, katika kumsabih Mwenyezi Mungu na kumtakasa yeye na kila aina ya dosari ambayo hanayo. Sauti zao hazifanani kabisa na malaika ambao wametangulia mbele. Hadha huwa nabiyullahi Musa, huyo ndiye Nabii Allahu Musa. Na mambo hayo anatufundisha kwa hakika, unapomuomba Mwenyezi Mungu katika maombi yote, kwa hakika kuwa makini kabisa katika maombi hayo. Nabii Allahu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuambiwa kwamba wewe hutoniona katika sehemu hii ya dunia, basi akang'ang'ania, Mwenyezi Mungu akamuonyesha katika vitu hivyo, na mwenyewe kabisa akastahimili, akakosa kustahimili uwezo Allahu Subhanahu wa Ta'ala pale. Wa fi Musa, na ikumbuka kabisa habari ya Nabii Allah Musa, idh arsalnahu ila fir'auna bisultanin mubin, wakati tulipomtuma sisi kwenda kwa kiumbe Firaun kwa dalili za wazi. Fatawalla, kiumbe huyu alipofikiwa na Nabii Musa akajivuna kabisa, biruknihi, kwa kile alichonacho katika wasaidizi, kwa kile alichonacho katika jamaa yani anajikuta kwamba yeye pale Misri ni mwenyeji, kila kona ameweka uchumi kwa vitu vile, akaviangalia kabisa, akajivuna kwa vitu hivyo. Waqala sahirun au majnun, akasema huyu ni mchawi au maneno yake hayako sawa, ni mwenda wazimu. Alipotamka hivyo, fa akhadhnahu wa junudahu, tukamchukua sisi kwa adhabu, fanabadhna majeshi yake yote kabisa, Fanabadhnahum fil yammi, tukamtupa katika bahari. Wa huwa mulim, naye huku akiwa anasema vibaya sana kwa makosa na vitendo alivyofanya yeye, analaumiwa sana. Wa fi Adin, na ikumbuke habari nyingine kabisa ya nabii wa Mwenyezi Mungu katika kabila la Ad, idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim, kabila hili tulilipelekea kabisa upepo ambao tasa hauna faida yoyote kabisa kabisa, hauna khairi. Labda pengine inakuja mvua watu wapate mazao. Al-aqim, upepo ambao hauna khairi yoyote kabisa. Ma tadharu min wa ma tadharu min shay'in atat alayhi, upepo huo haukuacha chochote katika kile ambacho umekiendea upepo huo, illa ja'alathu karramim, isipokuwa upepo uliufanya kitu hicho kama mchanga tu uliovurugwa. Wa fi Thamuda, na ikumbuka kabisa kabisa katika qaumu Thamud, idh qila lahum, wakati waliposema kuambiwa wao, tamatta'u hatta hin, subirini kidogo, stareheni mpaka muda wa baadaye kidogo. Fa'atau an amri rabbihim, wakenda kinyume kabisa, wakachupa mpaka kutokana na amri ya Mola wao. Fa akhadhathum as-sa'iqatu, wao wakachukuliwa na kimbunga kabisa, radi kavu bila mvua. Wahum yandhuruna, wenyewe wanaona kabisa kabisa wanakufa, kitu kile pale kinakuja. Fama stata'u min qiyamin, adhabu ilipokuja hawakuweza kabisa kabisa kusimama. Wama kanu muntasirin, na wala hawakuwa kabisa ni watu ambao wenye kunusuriwa. Wa qauma nuhin min qabl, na taifa jingine watu wa nabii wa Allah Nuh kabla ya hawa, innahum kanu qauman fasiqina, hawa nao pia vile vile walikuwa ni watu ambao mafasiki waovu. Katika maana ya aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa fi Musa idh arsalnahu ila fir'auna bisultanin mubin, ay bidalilin bahiri, tulimpeleka nabii wetu Musa kwa Firaun kwa dalili ambazo zinaonyesha kwamba hizi ni dalili za mtume. Atakapozitoa kapewa alama ya bakora, kapewa alama mkono kabisa kabisa, kapewa dalili nyingine, lakini fatawalla biruknihi, Firaun kabisa a'rada an dhalik, alipuuza kabisa katika jambo hilo. A'rada min alhaqi, alipuuza kabisa kabisa kutokana na haki aliyoletewa na Nabii Musa, istikbaran wa inadan, kwa sababu ya kujivuna na kufanya jeuri, kwa sababu akitupa macho pembeni pesa zipo, kitu cha kuweza kutumia nacho. Mara nyingi watu waliokuwa na vyao wanakuwa na jeuri kabisa kabisa kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuanza leo haya, kwa hakika ameanza tangu zamani. Fatawalla birukunihi ay fa'arada fir'aun, akapuuza kabisa Firaun amma jaa bihi Musa min alhaqi almubin, kwa yale aliyokuja nayo Nabii Musa ya haki iliyokuwa wazi. Mwingine Ibn Zaid akasema katika kuitafsiri aya hiyo, fatawalla birukunihi ay bimajmu'ihi allati ma'ahu, kwa vile vikundi alivyokuwa navyo, alivyokusanya majeshi anayo, vitu vya kutumia anavyo, serikali yake yote ni yake yeye kabisa, serikali nzima usalama anao. Bimajmu'ihi, alijivuna kabisa kabisa kwa sababu majeshi anayo, hafanyi lolote kabisa, ulinzi kila pahala. Watu wengi wanakuwa wanajivuna kwa vitu hivyo. Watu wengi wanakuwa wanajivuna kwa nguvu zao walizokuwa nazo. Watu wengi wanakuwa wanajivuna kwa mali walizokuwa nazo. Na Firauna yeye fatawalla birukunihi ay A'rada bimajmu'ihi allati ma'ahu, amedharau utajo Mwenyezi Mungu, amedharau maneno Mola wake kwa sababu ya yale aliyokuwa nayo, fedha na utawala, askari anao, majeshi anao, kila kitu anacho, apigwe na nani? Basi akajivuna kwa hayo. Waqala, na akasema sahirun au majnun, akasema kwamba huyu ni mchawi au ni mnazimu. Kwa lugha nyingine huyu kwamba ni gaidi, anataka kuwasumbua wenzake. Fa akhadhnahu wa junudahu, Mwenyezi Mungu anasema katika tamko hilo, al aiqainahum, tuliwatumbukiza wao fil yammi, katika bahari pevu kabisa. Wa huwa mulim, ay wa huwa malum, anasema vibaya, kafirun, kwamba yeye ni kafiri, jahidun, fajirun, muanidun, sifa zote kwa hakika ni zake yeye, anazungumza vibaya. Na mambo haya kwa hakika usiukadhani adhabu kama hizi zitamalizikia kwa Firauna tu. Fakullan akhadna bidhanbihi, Mwenyezi Mungu anasema kila mmoja tunamkamata kwa namna za adhabu ambazo tunatambua sisi kwa mujibu wa makosa yake. Faminhum man khasafna bihi al-ardha, kuna wengine tuliwazamisha chini kabisa, tuliambia ardhi pasuka, akatumbukia chini, naye ni Karuna alayhi lana. Wa minhum man aghraqna, wengine tuliwazamisha baharini kabisa kabisa, na wengine man arsalna alaihim riha, kuna wengine tuliwapelekea upepo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwangalia mtu kwa namna gani amchukue kwa mujibu wa makosa yake. Basi Mwenyezi Mungu anaweza kuzipoteza hata pesa zako, anaweza kuanguza mahoteli yako kabisa, anaweza kuanguza maduka yako kabisa, anaileta shoti kabisa kabisa, inaunguza hoteli nzima, wala hakuna chochote kabisa ambacho kinabakia. Akikuona kwamba kwa makosa uliokuwa nayo ni bora ili akusumbue zaidi ni kukupotezea hii mali yako, basi Mwenyezi Mungu anafanya hivyo, na yeye anafanya kwa hekima yake kabisa, anajikujua wapi akusumbue. Akikuona kwamba huyu kwa ugonjwa huyu atatumia pesa zake huyu na nitammiminia rehema kumponyesha huyu, basi nitampiga bakora nyingine ambayo atajitambua zaidi huyu. Basi naam, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna yoyote atambue majeshi ya Mola wake isipokuwa ni yeye mwenyewe. Vipi akukamate katika adhabu? Anajua mwenyewe atakukamata kwa namna gani. Wakati mwingine hata kwenda kuposa pahala Mwenyezi Mungu anatia kufuli, anapiga block kwamba usikubalike. Wakati mwingine hata kuanzisha biashara, kila unachokianzisha ni kwamba hakiendi, anakupiga block Allahu jalla jalaluhu, wala yakhafu uqbahu, wala haogopi mwisho itakuwaje. Kwa leo insha Allah tufikeni hapa, tutakuja kuendelea darasa hii wiki ijayo. Lakini kama tulivyotangulia, ma kana hadithan yuftara, habari hizi sio kwamba labda pauka pekwa zimekaliwa pahala watu wakakaa zikazuliwa, hapana. Imekuwa ni ibra liulil albabi, kwa watu wenye akili zao, unakuwa ni mazingatio makubwa kabisa. Na wallahi alazim, kama utaizingatia Qur'an al-Karim, utaiweka kabisa kabisa mafunzo yake, sio maneno kawaida unasoma mdomoni moyoni yako, hapana, ukaweka kabisa kabisa katika moyo wako, wallahi alazimi, lazima uone khawasi zake, matokeo yake katika ulimwengu huu. Haipiti hivi hivi, lazima Mwenyezi Mungu akuonyeshe mambo katika usingizi wako, utaona mambo kwa hakika ya ajabu. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.